Nataka ajue mnampenda. Nikisema baba, tunasema oye baba, baba ria, baba tibi, baba tialala. Baba, hawa ni watu wako. Vile ulikuwa unapenda kuja Mombasa, na sisi tumefika Mombasa kwa sababu ya upendo wako. Nina jukumu kadhaa hapa kabla sijasema mengi. Nimeombwa niwatambue wale ambao wanatoka katika afisi kuu ya chama. Kama uko hapa Mheshimiwa Oduor Ong'wen na wenzako, tafadhali msimame kwa sababu ya kufanikisha hafla hii. Tunawashukuru sana. If you are from the National Secretariat, can I see you upstanding, please? Yes, I can see the Honorable Richard Tairo. He is a member of the Elections Coordinating Committee. I know that, yes, the Honorable Oduor Ong'wen, our Executive Director, is somewhere. Joshua Kawino, kama umefika hapa, Finance Director, tunakutambua. Alafu wale ndugu zetu wa kutoka kwa Raila Odinga Secretariat, wale walikuwa wanafanyia baba kazi. Benson Musungu kutoka National Secretariat uko hapa, sikuwa nimekuona. Ndugu zetu kutoka Capitol Hill, kama mko hapa tafadhali. Asante sana Mheshimiwa Bagi, nimekuona. Photographer wa baba, mpiga picha wa baba, Emmanuel Wanson yuko hapa.
DJ Spider-Man.
DJ Spider, DJ Spider.
DJ Spider-Man.
Asante sana. Mimi yangu yatakuwa machache sana. Babu atakuja, tulia, si niliwaambia jana, tulia wewe bana. Haya, ODM oye! ODM oye! Yangu yatakuwa machache sana. Kwanza kwa sababu nimepatana na nyinyi mkiwa wote mara ya kwanza baada ya sisi kumpoteza baba yetu. Nataka kwa niaba yangu mwenyewe, kwa niaba ya makao makuu ya chama, niseme pole zangu kwenu nyote kwa kumpoteza kiongozi wenu ambaye mlikuwa mnampenda, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mimi ningeomba kama katibu wenu, kwa heshima ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, tusimame kwa dakika moja ya kimya. Kimya kinamaanisha kimya, vijana, tafadhali. Sote tutoe kofia zetu ili tuweze kumwenzi huyu kiongozi wetu ambaye ni mwanzilishi wa chama hiki cha ODM. Kwa dakika moja tafadhali, kimya. Asanteni sana, mnaweza kuketi kwa hiyo heshima. Nataka nikiwa hapa Mombasa niwashukuru nyinyi wote kwa miaka hii 20 ya chama cha ODM. Wale ambao mmetizama video ambayo imechezwa hapa, sisi ndio wale vijana tulikuwa Uhuru Park mwaka wa 2002 tukiimba yote yawezekana bila Moi. Wakati ule tulikuwa tunakaa mahali nyinyi mumekaa. Leo hii tunasimama mbele yenu kwa sababu sisi ndio vijana ambao baba amelea. Nataka nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Raila Odinga kwa maono yake, kwa support yake, kwa kunitoa mimi kama kijana ambaye hakuwa anajulikana mahali popote Kenya hii. Leo hii nikisema mimi ndio Sifuna, kila mtu anajua ile kitu nasema. Nataka niseme asante baba. Baba amenifanya leo nina majina mengine, wananiita senator wa kaunti ya Nairobi. Nasema asante baba. Wananiita siku hizi naibu wa kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Nataka niseme asante baba. Bila wewe sidhani kama haya yote yangewezekana. Mimi kama katibu wenu nataka niwaambie leo jioni tunapokutana na waanzilishi wa chama, tunataka turudi jinsi ambavyo historia imetueleza hapa, tujue ni maadili gani ambayo yalituleta pamoja, ni nini tulikuwa tunatafuta kama chama ndio tukaanzisha chama cha ODM. Na mimi najua mahali baba yuko, anatarajia nyinyi wote mkumbuke zile values za chama cha ODM. Hata ukisahau mengine, usikumbuke mambo ambaye baba alikuwa anashikilia kama maadili yake. Alikuwa anasema chama hiki ni chama cha wananchi, tusiwache wananchi nyuma katika uamuzi wowote ambao tutafanya. Alikuwa anasema chama hiki ni chama cha haki, kama kuna haki haitendeki mahali popote, Ni jukumu letu kama wanachama wa ODM kusema hiyo si haki na lazima tufukuze hiyo haki tuweze kuipata. Baba alikuwa anapenda kila mtu. Baba hakuwa anatumia lugha ya kufukuza mtu yeyote, na sisi kama viongozi wa ODM hatutatumia lugha ya kumfukuza mtu yeyote. Niliuliza ndugu yangu mmoja, mimi kama Sifuna, mnajua mimi ni Mluya huko kwetu, wanasema Waluya olabona luchi lutenya abalwebilile lwama. Inamaanisha kwamba ndugu yangu Joho, ukiona mto unakauka, huo mto umesahau mahali umetoka. Ili tuweze kukipa hiki chama maisha na nguvu mpya, tukumbuke mahali tulitoka. Na ndio kwa maana kina Etale wamewatengenezea hii video. Tukumbuke ni nini kilituleta pamoja. Tafadhali ndugu zangu, tukumbuke ni nini kilituleta pamoja. Inachukua muda sana mtu kujenga chama ambacho eti unatoka Siaya tuna gavana Orengo, unakuja Turkana tuna gavana wa ODM, unashuka Tana River kuna gavana wa ODM, unaenda maeneo mengi unakuta viongozi. Tuko na hata mbunge Weitan yuko hapa kutoka Mandera East. Unajua Mandera East wewe? Mnajua Mandera East? Mnajua Mandera East? Huko ni ODM. Kwa hivyo tunapozungumza kama viongozi, tutumie lugha ambayo itatuleta sisi sote pamoja, kwa sababu sisi sote ni wanachama wa ODM. Wacha nimalizie kwa kusema mimi kama Sifuna nitatumia nguvu zangu zote, nitafanya lolote lile ambalo mtahitaji nifanye, nyinyi kama wanachama wa ODM, kuhakikisha tunaungana hapa sisi sote. Kuna swali moja tu ama mbili ambaye tuna mitazamo tofauti, na hiyo swali mimi ningeomba viongozi wa ODM sasa tusikize hawa watu wamekaa kwa tent hawa. Hawa wamekaa kwa tent, watu waambie jibu ya ile maswali imetushinda sisi kama viongozi. Wangapi wanasema tukuje kwenu nyinyi? Nataka nione mikono. Wangapi wanasema tukuje kwenu nini? We must come back to you and put the question. Put the question to the members of ODM. Na ile kitu ambayo mtaamua kama wanachama wa ODM, sisi kama viongozi wenu tutafuata. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Babu Owino, jana kuja bwana. Jana tulia. Tulia, tulia. Tulia DJ Spider tulia. Jana Mheshimiwa Babu Owino tulikuwa na kongamano la vijana na hawakufurahi kwa sababu hawakukuona hapo. Nikakupigia simu nikasema ufike Mombasa na mapema sana, na niwaahidi kwamba utakuwa hapa ili kuonyesha kwamba nimefanya kazi ile mlinituma. Wacha babu awasalimie kwa dakika moja na uweke nidhamu tafadhali.
Vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe, baba tibim, asanteni sana. Nataka niwaelezee hivi, Baba Raila Amolo Odinga, Baba the Great, whom we owe our loyalty, to Baba the Great, whom we owe our love, to Baba the Great, that we owe everything that we have. May you rest in everlasting peace. Baba Raila Amolo Odinga was a bridge. He was a bridge that everybody, every leader who is seated here, Baba was a bridge that they used to cross over the turbulent waters. They used the bridge to cross over the sharks and the crocodiles. Baba was a ladder, a ladder that we used to climb to higher levels. That ladder is no more. Baba was a shield, a shield that protected us from our oppressors, and that shield is no more. Baba Raila Amolo Odinga, I want to assure you that your spirit shall live on. The spirit that you implanted on us shall live on.
Thank you.
Kidogo tu Sifuna, hii ndio siku ya mwisho SG wangu. Nimejua hawa wadozi wetu hawatanikaribisha hapa tena. Wacha niongee kwa sababu Raila alipokuwa mzima nilikuwa nachukua hata 1 hour ya kuongea. Saa hizo wadozi wetu wengine hapa hawakuwahi hata kushikwa na mtu wa kanjo. To Baba the Great, We want to tell our people to rise up. Rise with courage. Rise with conviction. Rise with strength to fight because we know that we are stronger than our oppressors. Na nataka kuhakikishia Raila Amolo Odinga mahali popote yupo sahihi. Baba, siku ya leo gharama ya maisha ikienda juu, tutaenda maandamano, wapende wasipende.
Asante.
Baba, siku ya leo karo ya shule ikipelekwa juu, tutaenda maandamano, wapende wasipende. Baba, siku ya leo bei za bidhaa zikienda juu, tutaenda maandamano, wapende wasipende. La mwisho, jana niliona viongozi wetu wa ODM walipewa viti. Congratulations. Lakini wacha niwaulize swali, wadozi, mliangalia huyu Babu Owino mkaona hawezi tosha kiti yeyote? Kwa hivyo mfikirie hiyo, mfikirie hiyo, youth leader na kuheshimu, lakini hapo mbele hata Babu ametosha party leader.
Haya.
Tunasema ni Babu kwa sababu kama kuna tabu ana jawabu la ajabu kwa adabu.
Asante.
Bila Babu tabu.
Asante. Haya. ODM oye! ODM oye! Sasa babu ulikuwa umeniahidi kwamba utaweka nidhamu. Sasa umenichomea, siku ingine nitakuita kweli bwana bosi. Unajua wadosi watakasirika. Sasa kwa niaba yangu mwenyewe, wacha nifunge kwa kusema Mheshimiwa Oburu Odinga, I want to give you your assurance that the way that I was a loyal secretary general to your deceased brother, Mheshimiwa Raila Odinga, tutafanya na wewe kazi kwa kipamoja ili kuweza kuinua chama hiki kiweze kufika mahali ambapo baba alikuwa anataka kifike. Asanteni sana, Mungu awabariki, nawapenda sana, nyinyi ni watu wa nguvu.
Che.
Wanachungwa hoye! Hebu tutoe kofia tena tuonyeshane kwamba tuko hapa kama wanachungwa. Ile tenti ya kando pale, ile tenti ya kando pale. Asanteni sana. Hii ndio chungwa. Hii ndio nini? Chungwa. Sasa nataka kumwalika arudi katika stage our minority leader Junet Sheikh Nuh Mohamed kuwatambua wabunge ambao wako hapa siku ya leo. Embarambamba. Sijui kama Junet ataweza hiyo.
Wewe Embarambamba wapi Simba Arati?
Unakosea Mungu na malaika aliye juu mbinguni.
Wawa.
Baba,
Junet kuja tuone kazi. Ile maneno yetu. Aha, twende hivi. Wewe Junet.
ile mimba Mariamu alibeba, nimegundua ilikuwa ya nani? Ile mimba Mariamu alibeba, nimegundua ilikuwa ya nani? Tega sikio nikwambie, tega sikio nikwambie. Umeona Yesu?
Umeona Yesu?
Umeona Yesu na mkono wake, na mkono wake. Sema amina. Amina.
Amina, sema amina.
Sema amina. Amina. Sema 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 Yesu.
Sema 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 Yesu.
Yesu.
Arati kuja hapa.
Yesu mwenyewe amezaliwa. Yesu mwenyewe amezaliwa. Amezaliwa. Yesu. Amezaliwa. Yesu. Amezaliwa. Yesu. Amezaliwa. Yesu. Tuiname, tuiname, tumwabudu. Tuiname, tuiname, tumwabudu.
Kuja Junet. Twende chini.
Tunainama, tunainuka, tunainama, tunainuka. Wapi shangwe na vigelegele?
Ile pisi wanga, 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 wanga.
Ile mimba Mariamu alibeba, nimegundua.
DJ Spider-Man.
Haya, ODM, ODM, ODM.
Oye! Sasa nataka kutambua wabunge ambaye wamefika hapa, wako wengi sana. Ningependa wapate nafasi ya kuongea, lakini tuko wengi kwa sababu ya saa. Nikiita jina yako usimame, na kama jina yako haiko kwa hii list, tafadhali usimame baadaye tutambue wewe. Tuanze na Mheshimiwa Adipo Okuome kutoka Karachuonyo. Somo Jienda. Tuko hapa na Dr. Ojiambo Oundo kutoka Funyula. Tuko hapo na Jalango kutoka Lang'ata. Tuko hapa na Honorable Judge George Aladwa Omwera wa Makadara. Tuko hapa na Elisha Odhiambo. Tuko hapa na Imran Okoth, former MP wa Kibra. Na tuko hapa na Nerea Okombo. Sijui huyu sijaona bunge lakini anataka kusimama labda. Sasa tuko hapo na Babu Owino pia ameongea hapa saa hii. Sijatambua nani. Tuko hapa na Hussein Waitan, mbunge wa Mandera East yuko hapa. Tuko hapa na Ali Wario kutoka Garsen. Nani mwingine? Amina Munyazi kutoka Malindi yuko hapa. Unajua sasa hivi sioni vizuri. Tuko hapa na Ruth Odinga, mbunge wa Kisumu. Tuko hapo na hiyo sura gani bwana? Isa Boy, senator wa Kwale. Huyo nani? Tuko hapa na Onyango Koyo kutoka Muhoroni, Gertrude Mbeyu kutoka Kilifi, Mwaruma senator wa Taita, Eve Obara kutoka Kabondo Kasipul, Kaluma kutoka Homa Bay Town, Elachi kutoka Dagoretti North, Christine Ombaka Kisiaya, Asike nominated MP senator wetu wa ODM, Fatuma Masito kutoka Kwale, macho yangu ni mbaya. Rafael Bita Sauti Wanjala kutoka Budalangi, Ariko na Moi Turkana South. Sasa hii PK kutoka Kaloleni, Kaya Elda. Tuko na Ken Chonga kutoka Kilifi South. Nani mwingine?
Mbunge mtarajiwa ambaye ataapishwa tarehe 10 mwezi wa 12 kabla hujafunga bunge anaitwa Boyd Were kutoka Kasipul. Mungu akikubali. Tuko pale na mtu
Catherine Omanyo,
Catherine Omanyo kutoka Busia. Hii ni Elsie Mwanda manani?
Elsie Mwanda yuko.
Elsie Mwanda yuko hapo kutoka Kakamega. Bana, mbunge gani hii amekonda namna hii? Na iko chakula pale bungeni bana. Oh, Moses Omondi hajafika bunge bado. Akifika ndio atabadilika. Moses Omondi huyu wa Ugunja, hiyo sura itabadilika baada ya wiki mbili. Mbunge gani hana hata eh? Kizito, Mheshimiwa former MP Kizito yuko hapo wa Shinyalu. Fred Ouda former MP wa Kisumu Central. Nafikiri tumemalizia hapo. Sasa kwa sababu deputy party leaders wataongea na wanatoka katika sehemu tofauti tofauti, nimeombwa hapa nipeane nafasi chache chache kabisa ya dakika mbili mbili, wabunge wachache, sijui Kiswahili yangu kama iko sawa, kutoka hapa Pwani, kwa sababu tuko kwao nyumbani. Kwa hiyo nataka kuanza na hapa Mombasa. Nataka area MP anaitwa Machele ambaye ni kama Declan Rice ya Arsenal. Ni mchele na yule ni Rice. Asema dakika moja, akifuatwa na Mishi Mboko Khamis na Rashid Bedzimba wakuje pamoja dakika moja moja.
Aya, ODM oye! Mambo yangu ni machache. Mwanzo nataka kuwakaribisha Mombasa, hapa Mvita, eneo bunge la Mvita, mujifeel nyumbani na mujivinjari na weekend yenu. Leo tuko hapa kusherekea miaka 20 ya chama. Hii chama Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameitoa mbali sana na amekuwa na marafiki na mandugu wingi Kenya nzima. Hii chama Mheshimiwa alipendwa na Wakenya na yeye pia alikuwa anawapenda Wakenya wote. So sisi kama wapwani, kuna ndugu yetu kinara wetu Hassan Ali Joho yuko kwa serikali, si kutaka kwake. Yeye ameenda kwa serikali kwa appointment through Raila Amolo Odinga. Sisi kama wana pwani, kama kuna mazungumzo yoyote ya chama, watu wapite through Hassan Joho. Yeye ndo kinara wetu, yeye ndo amebeba chama kwenye pwani miaka yote haya. Asante sana, Mungu awabariki.
Haya, Mheshimiwa Mishi Mboko.
Wanachungwa haye! Wapi nduru ya Baba Raila Amolo Odinga in absentia? Mimi nataka niseme sisi kama wanachungwa na kama Wakenya katika taifa la Kenya, leo sisi tuna kilio, kilio cha kumpoteza shujaa wetu, shujaa wa mageuzi, shujaa wa demokrasia, shujaa aliyetupatia katiba ambayo ilimtambua mnyonge, ilimtambua yule aliye wachache, ilitambua vijana, the Gen Z, katiba ambayo imeleta ukombozi. Baba Raila Amolo Odinga, baba wa ugatuzi, I am crying, Baba, today. I feel like putting myself down here today. You are supposed to be with us today here, Baba. Baba, we are crying. Lakini niseme sisi watu wa Pwani tukiongozwa na Ali Hassan Joho na Abdulswamad Sharif Nassir tunasema hatuachi mbachao kwa msala upitao. Chama chetu ni chungwa, chama kilichotuunda, chama ambacho kimetupatia viongozi chipukizi, na niweze kusema katika chama tuheshimiane, tuwe na umoja. Tuko na viongozi pale juu, Tuko na madeputy party leaders, tuko na SG na tuko na the only woman in the top hierarchy, Mama Gladys Nyasuna Wanga. Huyu mama lazima tumlinde, lazima tukae naye vizuri. Mimi nataka niseme Ali Hassan Joho wakati baba akiwa hai alikuwa naye ngangari, na sasa musiwe na dukuduku, musiwe na shaka. Ali Hassan Joho bado yuko imara, bado yuko sambamba, na kesho kutwa is going to deliver the Magarini together with Mung'aro na wale wabunge ambao tuko hapa na vile viti vingine vyote. Kasipul tunachukua, tukienda kule kwa Wandayi tunachukua. Nataka niseme kaka yetu Junet Mohamed hapa alikuwa amemshikilia baba tangu hapa. Tuacheni fitina, tuacheni pang'ang'a, tushikane sako kwa bako kama wanachungwa, kwa sababu baba hakuwa na madharau, baba alikuwa na hekima, baba alipenda kila mtu. Na mimi nataka kusema Oburu Odinga unatosha, kwa sababu you have wisdom, uko na hekima, unaweza kubalance. Na baba alituacha katika kivuli. Kama alituacha katika kivuli, tutaangalia mpaka 2027 yale ambayo tulisema afanyike ndio tutayafuata. Kwa hivyo nataka niseme jamani, aliyepewa kapewa, na tushasema chungwa tumepewa, chama ni chungwa.
Asante Mbishi.
Hiyo ndio rada, hakuna rada nyingine.
Asante sana, naomba tufupishe tafadhali, naomba tufupishe.
Haya haya,